Yesu akauliza,
Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Na nitaulinganisha na nini?
Yesu akauliza,
Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Na nitaulinganisha na nini?
Ni kama mbegu ya haradali
Aliyotwaa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota na kuwa mti.
Ni kama mbegu ya haradali
Aliyotwaa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota na kuwa mti. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake.
Tena Yesu akauliza, nitaulinganisha ufalme wa Mungu na nini? Yesu akauliza,
Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Na nitaulinganisha na nini?
Yesu akauliza,
Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Na nitaulinganisha na nini?
Ni kama mbegu ya haradali
Aliyotwaa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota na kuwa mti.
Ni kama mbegu ya haradali
Aliyotwaa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota na kuwa mti. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ni kama chachu waliyoitwaa mama mmoja na kuichanganya pamoja na unga madebe 2.5, kisha unga wote ukaumuka.
Yesu akauliza,
Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Na nitaulinganisha na nini?
Yesu akauliza,
Ufalme wa Mungu unafanana na nini? Na nitaulinganisha na nini?
Ni kama mbegu ya haradali
Aliyotwaa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota na kuwa mti.
Ni kama mbegu ya haradali
Aliyotwaa mtu mmoja na kuipanda shambani mwake, ikaota na kuwa mti. Ndege wa angani wakajenga viota vyao katika matawi yake. Ndege wa angani wakajenga viota